Mpendwa mtazamaji, siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Ni mzozo juu ya talaka ambapo Mafarisayo wanamwendea Yesu. Mafarisayo ambao walikuwa ni viongozi wa dini kipindi kile Yesu alikuwa anaishi, waliokuwa na uadui na Yesu wakimpinga, wakizuia kila kusudi ambalo Yesu alikuwa analifanya. Walikuwa wakinyong'onyeza juhudi za Yesu, yaani wakiwapatia watu maneno mabaya ili wasimwamini Yesu. Leo wanakuja na swali kubwa juu ya talaka. Wanamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Katika hilo swali ambalo walikuwa wanamuuliza, walikuwa wamebeba nia ya uovu, kwa sababu talaka ulikuwa ni mjadala mkubwa sana katika shule mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kipindi kile Yesu alipokuwa anaishi. Nyuma yake katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 32, aya 31 hadi ya 32, Yesu alizungumza juu ya hao Mafarisayo. Katika mafundisho yake alisema, mtu akimwacha mkewe ampatie talaka, bali kama mtu akimwacha mkewe isipokuwa katika habari za uasherati, anamfanya huyo mke wake kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Ni maneno magumu sana. Kitendo cha kumwacha mke wako tayari umemfanya huyo mke wako kuwa mzinzi, yaani umemtengeneza kuweza kuwa mzinzi. Na yeyote yule ambaye ataenda kumwoa huyo mwanamke aliyeachwa, vyovyote vile katika yote, manake anaingia katika dhambi ya uzinzi. Mafarisayo wakakutana wakatengeneza hoja, kwa sababu kipindi hicho kuna jambo lilikuwa limetokea, jambo kubwa sana. Jambo lenyewe ilikuwa ni hili: kiongozi mmoja wa kisiasa alikuwa anaitwa Herode, alikuwa amefanya tukio baya la kuweza kumwacha mke wake akaenda kuoa mke wa ndugu yake. Na Yohana Mbatizaji alipokuwa amelikemea hili jambo alichinjwa, kwa sababu hawa Mafarisayo walikuwa wana uadui wa Yesu, wakaamua kuleta hili swala la talaka ambalo lilikuwa lipo kwenye vuguvugu, ili Yesu atakapoweza kutamka maneno hayo wamtengenezee uadui na Herode kwamba na huyu Yesu naye amezungumza mabaya juu ya kile kitendo cha wewe kwenda kumwoa mke wa ndugu yako. Yesu akitambua uovu ule waliokuwa nao, anawauliza swali kubwa: je, sheria ya Musa inasema nini? Au Musa anatamka maneno gani juu ya talaka? Kabla ya kuweza kutambua kile ambacho Musa alikuwa amekitamka juu ya talaka, Wayahudi katika habari za ndoa, ndoa kwao ilikuwa ni agano lenye baraka kubwa, na ndoa ilikuwa inapelekea familia hii iweze kuzaa watoto, iweze kuliongezea taifa baraka. Na wao katika swala zima la maisha ya ndoa hawana uzazi wa mpango, kwa sababu mpaka leo bado wanamtafuta Masia atakayekuja kuwakomboa. Hivyo basi katika ndoa walithamini sana usafi wa mwili, yaani usafi katika mambo ya mahusiano ulichukuliwa kuwa ni jambo zito kubwa kuliko wema wowote ule. Na angetokea mtu ambaye amefanya dhambi hiyo, alikuwa anapigwa kwa mawe mpaka anauawa. Mwenyezi Mungu yeye ambaye ni mvumilivu sana kwa kila aina ya dhambi ambayo inatokea kwa mwanadamu, hakuweza, na mpaka sasa hivi katika imani ya Wayahudi asingeweza kuvumilia dhambi ya uasherati. Yaani uchafu katika suala zima la mahusiano ilikuwa inampelekea utukufu wa Mwenyezi Mungu kuweza kuondoka kwa mwanadamu. Ukijiingiza katika dhambi za uasherati, utukufu wa Mwenyezi Mungu unaondoka kwa mwanadamu. Hivyo kwa Myahudi, kuliko kuingia katika dhambi ya kuabudu sanamu, kuliko kuingia katika dhambi ya uasherati na uzinzi, Myahudi safi Aliona ni vyema asalimishe maisha yake, akimbie ili asije akajiingiza katika hiyo dhambi. Ndio maana kisa cha Yosefu yule mtoto wa Yakobo alikimbia mbele ya mke wa Potifa ili asije akajichafua akaingia katika dhambi ya uchafu. Mtu ilikuwa akiwa amempatia talaka mke wake, yaani mke wa ujana wake, madhabahu ile ambayo alikuwa ameapa kwamba atakuwa ameishi naye mpaka kifo kije kimtenge, ilikuwa inalia. Na leo hii ipo kwamba unapofika hatua kuweza kumpatia talaka mke wako wa ujana wako mbele za mahakama ambazo si madhabahu ile ulikuwa umesimama, madhabahu ile ambayo ulikuwa umefunga nayo ndoa, ambayo ilikuwa imeshuhudia hicho kiapo, inalia, inatoa machozi na hautakuwa salama. Kwa mkazo huo, Yesu anawaambia Musa aliwaamuru kitu gani? Anachukua Kumbukumbu la Torati sura 24 aya ya kwanza, inasema kwamba mme akioa mke asipopata kibali kwake machoni pake, akiwa amefanyiwa kitu ambacho si kizuri, amwandikie talaka na baadaye aweze kumwacha. Sheria hii ya Kiyahudi iliwatesa sana akina mama. Mwanamke alikuwa ni kitu, mwanamke alikuwa hana haki. Mwanamke yeye alikuwa ana uwezo kuja kuomba tu talaka kwa mume wake kama mume wake amepata ukoma na kama mume wake pia ameingia katika biashara chafu ambayo siwezi kuzungumza hapa. Huyo mwanamke alikuwa anaenda kuomba talaka, lakini kwa hatua nyingi sana. Yesu anaamua kuwarudisha katika agano lile la Mwenyezi Mungu alilolifanya katika bustani ya Edeni. Anasema hivi kwamba tangu mwanzo Mwenyezi Mungu katika kuweza kuumba ulimwengu alimfanya mume na mke. Kwa sababu hiyo Adamu ambaye alikuwa hana mamlaka yoyote yale ya kuweza kumchagua mke aliletewa, hakupaswa kuweza kumwacha huyo Eva, kwa sababu kulikuwa hakuna mwanamke mwingine yoyote yule ambaye alikuwa ametoka katika ubavu wa Adamu na ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemleta kuweza kuwa mlinzi kwake. Na kitendo cha sasa cha kuweza kumwacha mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekuletea, na alimleta kwa makusudi, kwa sababu ndoa ni agano, ndoa ni sakramenti. Ndani mwake Mwenyezi Mungu analiunda kanisa lake, ndani mwake Mwenyezi Mungu anaunda taifa. Kumwacha huyo manake hutapata mtu mwingine wa kuweza kufanana naye katika safari ya maisha yako. Ni huyo Mwenyezi Mungu alikuwa amekuletea. Mwenyezi Mungu kupitia hiyo anazungumza kwamba mwanamume ataambatana na mke wake na hao wote watakuwa mwili mmoja, yaani hawatakuwa wametengana tena. Basi kwa maneno ya Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Thamani ya ndoa. Tupo katika kipindi ambacho asilimia kubwa sana ya watu sasa hivi wanazungumza kwamba wamepata wenzi wao ambao hawakuwa wanafaa. Mama anasema kwamba mume aliyekuwa naye hafai. Baba anasema kwamba mke aliyekuwa naye hafai. Vile vile pia asilimia kubwa sana sasa hivi ya talaka zinazoendelea huko ni za wale ambao walifunga ndoa zao katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa sababu ya kutokuvumiliana wamefika hatua lile kusudi la Mwenyezi Mungu wanalivunja. Kama vile ilivyokuwa kipindi kile cha Yesu ambacho watu waliona kwamba mwanamke hana thamani, hadi leo hii pia wanawake wamefika hatua anamwona mume hana thamani na mume pia anamwona kwamba mwanamke hana thamani. Lakini umesahau kwamba huyo mtu aliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa sura na mfano wake. Usije ukamtamkia kwamba huyo mtu hana thamani kwa sababu tayari mlishatoka naye mbali. Kutengana katika swala zima la talaka, kuachana, unamfanya mmoja kuweza kuwa ni mzinzi, na wewe pia hata uliyebaki utakayeweza kuja kumwoa utakuwa ni mzinzi, na kizazi mtakachotoa baada ya hapo kitakuwa ni kizazi cha uzinzi. Ulikuwa umefunga ndoa ukamwacha mwenzako, umemfanya amekuwa ni mzinzi, umeenda kuchukua mwanamke mwingine. Utambue umetengeneza kizazi cha uzinzi katika safari ya maisha yako, hakitakuwa na baraka katika maisha. Na ndio maana tupo katika kizazi ambacho kinapenda uzinzi, kinapenda uchafu, hakipo tayari kukimbia, hakipo tayari kuweza kujisalimisha kama Yosefu, bali vijana sasa hivi wanaona furaha kuweza kutembea na wamama wenye umri mkubwa, na wamama pia wenye umri mkubwa wanaona furaha kuweza kutembea na vijana wadogo, na wababa pia wanaona furaha kuitwa bebi.
Na vivile pia watoto wadogo wa kike wanaona furaha kuweza kutembea na watu wazima. Nini lengo lao? Kuweza kuharibu hii ndoa ambayo ni sakramenti, ambayo ni agano. Tusali sana. Habari za talaka si baraka. Habari za talaka ni laana. Talaka inapelekea madhabahu uliofunga ile inatoa machozi, na baadaye pia Mwenyezi Mungu katika safari ya maisha yako atasimama siku hiyo utakapofika mbele zake, atakuuliza, je, ulikuwa mwaminifu katika yale madogo ambayo nilikuwa nimekupatia? Na kama ulikuwa mwaminifu, kwa nini ulijiingiza katika mambo hayo? Kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake. Atulinde na atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.